Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa kambi hiyo ya vijana, mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa ujenzi huo ambao mpaka kukamilika kwake utagharimu zaidi ya bilioni 11 ulianza kwa nguvu za wananchi, huku mkuu wa wilaya Muheza Mwanaasha Tumbo akisema kuwa ni vyema vijana hao wa CCM wakatumika kusaidia kwenye miradi ya maendeleo katika halmashauri mbalimbali hapa nchini.
Sasa vijana wamekuja hapa, wamesaidia kushindilia misingi, wamesaidia kuweka mawe, wamesaidia kumwaga zege. Mheshimiwa Rais aliahidi, alipita hapa akasema atakuja kusaidia, atasaidia hii hospitali, na kweli kwenye bajeti imeidhinisha, na kweli tumeona hospitali ya wilaya Muheza hela hizo zipo bilioni 1.5.
Mshikamano huu wa viongozi wote wa chama, serikali, vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaleta maendeleo katika sehemu zetu na kuwaondolea changamoto wananchi utaweza kutufikisha mbali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015.
Mmoja wa washiriki kutoka wilayani Korogwe, Loveness Mfinanga, ambaye pia ni katibu wa vijana wilayani humo, amesema kuwa amefarijika kujumuika kwenye kambi hiyo, hasa ukizingatia kwamba hospitali hiyo itasaidia kupunguza changamoto za kujifungulia kwa wakina mama.
Hii itakuwa hospitali namba 1. Kwa sababu kwanza tukiangalia katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi wamewapa sana priority ya kina mama. Kwa mfano jengo hili hapa wanasema litakuwa ni jengo la wazazi na litakuwa jengo la kisasa, litakuwa lina vitanda vizuri vya kujifungulia.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.